Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni katika mwendelezo wa somo letu mwanadamu sio sura na mfano wa Mungu. Na hii ni sehemu ya tatu. Kama umepitwa na sehemu ya pili na ya kwanza, unaweza ukaifuatilia kupitia chaneli hii ya Ufunuo wa Imani. Tuendelee na sehemu ya tatu ya somo la mwanadamu sio sura na mfano wa Mungu, na imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Neno somo kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Tukianza kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 27. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Hakuna mahala kwenye Biblia ya Agano Jipya ambapo mwanadamu ametajwa kuwa ndio sura na mfano wa Mungu. Agano Jipya linatupa tafsiri iliyo sahihi ya Agano la Kale ambalo kwa kiwango kikubwa limeandikwa katika mafumbo ambayo katika Kristo yamefunuliwa. Ukisoma kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kabla ya huo mstari, hebu tuangalie mstari wa nyuma yake tuone anazungumzia nani. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 14, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Anazungumziwa mwana wa pendo lake, yaani Kristo, katika mstari wa 13. Kwa hiyo Kristo ndio sura na mfano wa Mungu. Turejee nyuma kidogo, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Tuliona neno la Kiebrania selem lenye tafsiri ya sura au image, lenye maana ya kielelezo cha mwakilishi akifananishwa na kinyago au idol. Hii neno selem lina tafsiri inayofanana neno la Kiyunani eikon, ambalo ndio neno mfano au image kwenye Wakolosai 1 mstari wa 15, nalo lina maana ya mwakilishi. Kwa hiyo neno la Kiebrania selem na neno la Kiyunani eikon yana maana sawa. Selem na eikon ya Mungu ni Kristo. Mfano wa Mungu asiyeonekana ni Kristo. Kwa msingi huo, mtu aliyeumbwa au aliyeteuliwa au aliyewekwa kwenye Mwanzo 1 mstari wa 26 ni Kristo, sio Adamu wa jinsi ya mavumbi. Na huyu ndiye mtu ambaye ndani yake mwanaume na mwanamke waliumbwa, walichaguliwa au walipelekwa. Mwanzo 1 mstari wa 27. Hebu tuitafsiri Mwanzo 1:27 katika Agano Jipya. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 28. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Mtu mume na mtu mke ni wamoja katika Kristo. Kwa kuwa mwanadamu sio sura na mfano wa Mungu bali Kristo. Kwa hiyo hata aliyepewa mamlaka ya kutawala hapa duniani sio mwanadamu bali ni Kristo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mamlaka wamepewa mtu mke na mtu mume katika Kristo, kwani mamlaka ya utawala ni ya Kristo. Angalia hapa Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16 hadi wa 17. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi na usultani na enzi na mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa jina lake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Katika Kristo, kwa ajili ya Kristo vitu vyote viliumbwa. Havikuumbwa katika mwanadamu na kwa ajili ya mwanadamu au Adamu. Kwa maana hiyo, mamlaka ya vyote vilivyoumbwa vipo chini ya Kristo, siyo mwanadamu. Waibrania sura ya 1 mstari wa 3. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Vitu vyote vinachukuliwa kwa uweza wa amri ya Kristo, sio mwanadamu. Tuone hapa pia Waibrania sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 8. Mwanadamu ni nini hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umemweka vitu vyote chini ya nyayo zako. Kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake hakusaza kitu kisichowekwa chini yake. Lakini sasa bado hatujaona vitu vyote kutiwa chini yake. Huyu mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema mwanadamu ametawazwa juu ya kazi za mikono ya Mungu na vitu vyote vimewekwa chini ya nyayo zake. Lakini kwa mshangao anasema, lakini sasa bado hatujaona vitu vyote kutiwa chini yake. Kama vitu vyote vilitiwa chini ya mwanadamu, kwa nini bado tunaona vitu vyote havijatiwa chini yake? Bali yeye ndiye ametiwa chini ya vitu vyote. Mwandishi anafafanua Waibrania sura ya 2 mstari wa 9. Ila tumuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti, amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Ila tumuona yeye, yaani Kristo, ikiwa ina maana ili vitu vyote viwe chini ya mwanadamu, lazima iwe katika yeye tunayemuona, yaani Kristo. Mamlaka ya utawala wa hapa ulimwenguni ipo kwa Kristo aliye sura ya Mungu, siyo kwa mwanadamu. Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Wakolosai sura ya 1 mstari wa 12 hadi wa 15. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kauli ya wanadamu wote ni sawa kwa sababu wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hii ni kauli ya wanasiasa na watetezi wa haki za binadamu, human rights activities. Lakini kama kanisa hatupaswi kujiwekea kwenye tafsiri za watu wa ulimwengu huu kupata tafsiri ya mahusiano ya Mungu na mwanadamu. Wanadamu wote sio sawa. Wanaweza kuwa sawa kwa sababu za kibinadamu. Wote wana macho, wote wana mdomo, wote wana miguu miwili na mikono, wote wana ubongo na kadhalika, lakini sio kwa sababu wote ni sura na mfano wa Mungu. Wanadamu wote sio sawa. Kuna walio sura na mfano wa Mungu na wengine ni sura na mfano wa Shetani. Hebu tuone hapa Yohana sura ya 14 mstari wa 8 hadi wa 10. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mazungumzo kati ya Yesu Kristo na Filipo. Yesu anasema, aliyeniona mimi amemuona Baba. Jiulize hili swali. Je, Yesu alimaanisha aliyemuona yeye amemuona Baba kwa sababu Baba naye ana macho mawili, Baba naye ana miguu miwili, Baba naye ana nywele, kichwa na kadhalika? La hasha! Biblia inasema Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24, Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho, Mungu sio mwili. Kwa hiyo Yesu hakumaanisha aliyemuona yeye amemuona Baba kwa sababu ya mwili wake. Mwili wa Yesu haukuwa mwili wa Baba bali wa mwanadamu wa mavumbi mwenye asili ya dhambi. Kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 14, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Angalia na hii Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Yesu Kristo alifanywa dhambi kwa kuchukua mwili wa dhambi. Angalia hii pia Warumi sura 8 mstari wa 3, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Kwa msingi huo tunaona mwili wa Yesu Kristo haukuwa mfano wa Mungu bali wa mwanadamu mwenye asili ya dhambi. Kwa hiyo sura na mfano wa Mungu kwa Yesu Kristo ilikuwa ni nini? Yohana 1 mstari wa 18, hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Yesu Kristo amemfunua Mungu ambaye ni Roho. Hauwezi kumjua Mungu pasipo Kristo. Katika Kristo tunamjua Mungu. Tunarudi hapa. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizo zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba, basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Aliyemwona Yesu amemwona Baba. Anazungumzia kuhusu utu wa ndani, anazungumza kuhusu roho iliyovaa mwili, anazungumza kuhusu asili. Kwa hiyo Yesu Kristo ni Baba katika mwili. Tabia au mtazamo, nia na kadhalika ni vya Baba. Vile Baba alivyo, kile Baba anafanya, mwitikio wa Baba na maono ya Baba umewasilishwa katika Kristo, kwani yeye ndiye sura na mfano wa Baba. Kwa hiyo ili mwanadamu wa mavumbi wa kwenye Mwanzo 2 mstari wa 7 awe sura na mfano wa Mungu, ilimpasa amwamini Yesu Kristo aliye sura na mfano wa Mungu. Alikataa kula mti wa uzima au Yesu Kristo, hivyo alikataa kuwa sura na mfano wa Mungu kwa sababu alimkataa Yesu, yani hakuamini Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio hufanya wanadamu wote kuwa sura na mfano wa Mungu. Kila anayemwamini anafanyika sura na mfano wa Mungu. Warumi sura ya 8 mstari wa 29. Maana wale wote waliojua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Wanafanana mfano wa mwana wake kwa imani katika Kristo. Nje ya hapo huwezi kuwa mfano wa mwana wake ambaye ni mfano wa Mungu. Yohana 1 mstari wa 9. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Angalia mstari unaofuata, Yohana 1 mstari wa 10. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Yesu Kristo ndio nuru halisi amtiaye nuru kila mtu ajaye ulimwenguni. Adamu au mtu wa mavumbi pia alipaswa kutiwa nuru, na huyu kwa bahati mbaya alikataa kumwamini. Huyu nuru ndiye huwafanya wanadamu wawe sura na mfano wa Mungu. Mstari wa 10 wa Yohana anasema ulimwengu haukumtambua. Hilo neno haukumtambua ni neno la Kiyunani ginosko, likiwa na maana ya kujua. Ulimwengu ulikuwa au ulikataa kumjua, pamoja na Adamu alikataa kumjua. Na huyu ndiye amtiaye nuru kila mtu ajaye katika ulimwengu huu. Yeyote aliyetiwa nuru naye amefanyika sura na mfano wa Mungu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Hapo katika Yohana 1:12-13, wana wa Mungu waaminio ndio sura na mfano wa Mungu kupitia imani katika Kristo, ambaye ndio sura na mfano wa Mungu na mzaliwa wa kwanza katika ndugu wengi. Lakini pia ukisoma Warumi 8 mstari wa 14 mpaka wa 15, Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Naamini umebarikiwa sana na mfululizo wa somo hili, na hapa tumefikia mwisho. Kwa hiyo umefahamu kwamba mwanadamu mwenye sura na mfano wa Mungu ni yule anayemwamini Kristo. Mwamini anayemwamini Kristo, huyo ndio sura na mfano wa Mungu. Imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam, na imesomwa kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Wasiliana na mtumishi Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657 922658, 0657 922658. Sambaza ujumbe huu kwa ndugu jamaa na marafiki. Uwe na siku njema. Mungu amekubariki.